Mtazamaji, natumai kwamba ubuheri wa afya. Mwenyezi Mungu amekupa uhai, amekulinda wiki nzima. Tena tunakutana hapa ili tuweze kuelimishana, tuweze kusaidiana katika kuelewa haki zinazohusiana na maisha yetu ya kawaida. Pengine ni wewe pale nyumbani kama baba, mtoto, mama, jirani, sisi sote kama jamii. Madhumuni ya kipindi hiki ni kuweza kutusaidia kuweza kuwa katika hali nzuri na sheria, tusije tukakanyagana ama tukakosea popote pale, haswa tunapozungumzia masala ya haki za kibinadamu. Na shukuru kwa sababu umetenga muda wako, wewe umekubali kwamba kati ya zile stesheni kadhaa ambazo ziko hewani sasa, umechagua stesheni ya Hope Channel Kenya kama stesheni bora, stesheni unayoienzi, na vipindi vyetu vyote kando na hii inakubariki kwa njia ya kipekee. Leo tunazungumzia haki za watoto na kutusaidia kuchanganua swala hili, manake ni swala nyeti, ina mambo mengi, tunataka kujua mawili matatu. Je, mtoto akikosewa? Je, unapokuwa naye pale nyumbani haki zake ni zipi? Ni yapi ambayo wewe unapaswa kujukumika kama mzazi ili uweze kumsaidia? Kuna mtaalamu ambaye tumekuwa naye na ametenga muda wake tena siku hii ya leo ili aweze kuungana nasi, aweze kutusaidia tena kuweza kuchanganua swala hili. Bi Peris, karibu sana.
Asante sana.
Tena kwa manufaa ya yule mtazamaji ni kwamba wewe ni wakili.
Mimi ni wakili.
Kwa sababu tunazungumzia haki za watoto, ingekuwa vyema yule mtoto ambaye anakutizama hivi sasa pengine anatamani katika maisha yake ya baadaye anapomaliza shule ya chuo kikuu ama shule tuseme shule ya upili, anataka kufuata mkondo huo, ni yapi anapaswa kuzingatia pengine?
Mkondo huu. Kwanza anataka jambo jema. Siku hizi mahitaji yetu ama vile ambavyo mtaala wa elimu unataka ni kwamba watoto wamepita masomo yote, lakini ya muhimu zaidi huwa ni somo la Kiingereza na Kiswahili, kwa sababu kuwa wakili haswa ni mambo ya kuwasiliana. Kwa hivyo lugha yako inafaa iwe sawa, uweze kuwasiliana vizuri. Alafu pia masomo ya uwakili yanajumlisha historia. Unapata kwamba akiwa ni mtu ambaye amefanya somo la historia, anaweza kusoma vitu vingi, changanua mambo mingi ambayo watu wameongea juu yake na kwa nini huo mtu alikuwa anatazamia vitu, anaongea namna vile ile. Kwa hivyo somo la historia pia litamsaidia sana, ni muhimu.
Ni muhimu. Ni muhimu. Pengine unaposomea sheria kwa manufaa ya yule mtoto, manake leo tunawapa watoto kipaumbele na inakuwa vyema ikiwa watapata kuelimika.
Ndio.
Anaposomea sheria, je, lazima awe wakili ama anaweza kafanya kitu kingine kando na uwakili?
Kuna mambo mengi zaidi ya kutetea watu kotini ambayo wakili anafanya. Kuna wenzangu ambao tumesoma nao, lakini kazi yao haswa ni kutunga na kuandika sheria. Tunasema kwa Kiingereza legislative drafting. Wao kazi yao ni kutunga na kuandika sheria. Kwa mfano, mwanasheria mkuu anasemekana kwamba kazi yake ni kuleta sheria, anaiangalia vile ambavyo wabunge wanaitunga kama kweli inaambatana na haki za katiba na haki za binadamu, ambatana na katiba kama sheria kuu.
Katiba.
Kwa hivyo kuna hiyo sehemu. Kuna wale ambao mara nyingi tunaita company secretaries. Wao wanapeana ushauri wa kisheria katika kampuni mbalimbali.
Kwa hivyo kuna mambo mengi kando na uwakili.
Kuna mambo mengi kando na hii. Unaweza kuwa mwanasheria ambaye mtazamo wako ni wa vile ambavyo habari inaletwa. Kwa hivyo kazi yako ni kuhakikisha vile habari inakuja katika njia ya sawa.
Naona kwa sababu muda wetu, unajua kipindi ni kizuri na muda ambao tuko nao pengine hautoshi, hautaturuhusu kufanya mengi. Wacha tuingie katika masuala ya haki za watoto. Unapozungumzia haki za watoto unazungumzia nini?
Kwanza na ningependa kusema kisheria, mtoto ni mtu yoyote ambaye miaka yake ni chini ya miaka 18.
Miaka 10, akiwa miaka 17 mtoto.
Sheria ya Kenya bado ni mtoto.
Hata 17 na nusu bado amesalia siku moja, bado yuko katika ile kundi la kuwa mtoto mpaka anapofika miaka 18 hapa kwetu Kenya.
Pengine 10 na amesalia tu siku moja aweze kutimu. Ehe. Yeah.
Kuna nchi zingine ambazo mtu anahesabiwa kuwa mtu mzima anapofika miaka 21, lakini hapa kwetu Kenya yeyote chini ya miaka 18 ni mtoto.
Ni mtoto. Mm-hmm. Kwa hivyo hapo umefafanua mtoto ni nani. Kwa hivyo unapozungumzia haki za watoto, je, ni haki ambazo zinahusiana na yule ambaye ana miaka 18 kurudi chini?
Kwenda chini.
Mm-hmm.
Ninaposema haki za watoto ni za yule ambaye ana umri wa miaka chini ya 18 hapa Kenya, na kwa sababu anachukuliwa kama kundi maalum, ile tunaita special interest,
Kwa nini awe kundi maalum? Manake mimi unaposema kundi maalum, mara mingi tunaangalia wale ambao pengine wanaishi na ulemavu fulani
kundi maalum kwa sababu ama wale ambao ni wachache katika jamii.
ama wachache katika jamii.
Sasa huyu mtoto anawekwa katika kundi maalum kwa sababu jambo la kwanza, kuna mahitaji ambayo anahitaji tofauti na mimi. Kwa mfano mimi mtu mzima ambaye tayari nishakuwa, mwili wangu hauhitaji vyakula fulani kwa sababu mimi sikui, lakini yeye anahitaji vyakula vile ndo ili aweze kuwa vizuri, na anapokosa vile vyakula, kwa mfano, anaweza kusumbuka na magonjwa ya utapiamlo, kitu kama hicho.
Mm-hmm.
Unapata kwamba mtoto anapokuwa mgonjwa anahitaji huduma ya dharura sana, kwa sababu kwanza huenda uwekao usiweze kuwasiliana na yeye, hujui ni nini kinamsumbua.
Mm-hmm.
So unaona huduma ile ambayo anapewa ni tofauti, anakuwa katika kundi maalum tofauti na yule ambaye anaweza kujieleza. Alafu pia mtoto hawezi kujitetea. Kwa mfano, kwa ile Kiingereza inaita a child cannot negotiate.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi nimepitia elimu fulani, nina taaluma ambapo nikienda katika majadiliano ya kikazi nitajipigania, lakini huyu bado hana ule uzoefu wa kuweza kujipigania.
Utajipigania. Kweli. Uzoefu wa kuishi, unajua wanasema kuishi kwingi kuona mengi.
Ehe, ni kuona mengi. Sasa yeye bado hajaona mengi, ndio maana anawekwa katika lile kundi maalum.
Maalum. Mm-hmm. Hivyo basi ni kana kwamba kuna utamu fulani kuwa katika kikundi maalum.
Hey, kuna utamu fulani kuwa katika kundi maalum, japokuwa saa zingine tunaona ni kana kwamba tunazuiliwa.
Kuna yapi ambayo yanapatikana katika makundi kama yale, kikundi maalum? Kuna uzuri gani watoto kuwa na watoto katika kikundi hicho?
Makundi kama yale ni kwamba wanaweza kukingwa vizuri na wanaweza kutetewa na mtu yeyote.
Mm-hmm.
Naona kwa mfano kuna hii sheria ambayo ina Kiingereza inaita Protection Against Gender Based Violence, Against Domestic Violence, yani kulindwa kutokana na dhuluma za kijinsia.
Mm-hmm.
Alafu kuna kipengee kinachosema kwamba mtu yeyote ambaye ameshuhudia mtoto akidhulumiwa ana uwezo wa kumsaidia yule mtoto kupata haki zake. Kwa mfano kama mimi ni mwalimu, si mzazi wa huyu mtoto, lakini naona kana kwamba huyu mtoto anadhulumiwa, nina jukumu na nina uwezo wa kwenda kushtaki. Wachana na yale maneno ambayo saa zingine tunasema kwamba I am not my brother's keeper, mimi sio mtunzaji wa ndugu yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapa sasa imewekwa kwamba huyu mtu yeyote ana jukumu la kumlinda, awe jirani, awe mwalimu, awe tu mtu ambaye amemwona, una hiyo haki.
Awe jirani. Unajua nauliza manake nashangaa, manake jamii ya sasa ni kana kwamba hatuna ufahamu wa swala hilo. Watoto wanadhulumiwa, watoto wanatendewa unyama, lakini badala ya kujitokeza wazi na kuwasaidia wale watoto, tunajitosa katika mambo ambayo ni kana kwamba yanaendeleza dhulma ile.
Dhulma ile.
Manake unasema unajua sasa itakuwaje, unajua ni baba yake, itakuwa aibu, kwa hivyo inafichwa.
Huyo ni baba yake, sasa unajificha pale.
Mm-hmm.
Lakini unajua mwandishi fulani Martin Luther King alisema mtu mbaya zaidi sio hata yule ambaye anadhulumu, nikiwa sinukuu kulingana na vile ambavyo ameandika, lakini yule aliyeona na kunyamaza kimya ni mbaya zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo tunapoona na kunyamaza, unaona mtoto wa jirani haendi shuleni, unanyamaza. Na mimi nakuja mpaka mjini mahali ofisi za watoto zipo, ninapita na siongei juu yake.
Mm-hmm.
Sasa mimi wa kunyamaza na yule aliyemdhulumu tuko tu sawa.
Wewe ni hatari sana.
Hata mimi ni hatari sana.
Ni kwa nini sasa, ni kwa nini sheria basi ikaweka msisitizo pale? Ni kana kwamba inasisitiza sana kuhusu haki za hawa watoto. Kabla tuweze kuziangalia moja baada ya nyingine, ni kana kwamba kando na sheria ile nyingine kwa ujumla tu, watoto wamepewa msisitizo fulani.
Watoto wamepewa masisitizo fulani, manake tuseme, nianze kwa katiba yetu ya Kenya. Kipengee cha 53 kinaongea kwa urefu na kwa undani juu ya haki za watoto. Zimeongea juu ya haki za binadamu, lakini sasa ikifikia pale kipengee cha 53 tunaongea sasa kwa kina juu ya haki za watoto. Kwa sababu hii ni vile nimesema ni kikundi maalum. Pia nimesema ni watu ambao wako chini ya wengine. Mfano mtoto tunajua kwa kawaida atakuwa chini ya mzazi ama mtu mzima ambaye ni mlezi wake. Kwa hivyo ni vizuri kusema kwa uwazi ndio yule mlezi na mzazi wajue haki za huyu mtoto na majukumu yao kama watu wazima. Alafu pia serikali pia inajitokesha pale kipengee hicho cha 53 kinaongea, lakini ukienda katika sheria ya watoto sasa inaongea na kusema ni nani sasa anafaa kuhakikisha kwamba ile haki ya yule mtoto inalindwa na inatimizwa. Kwa mfano, jambo la kwanza ni kwamba mtoto ana haki ya jina,
Ana haki ya kupata jina.
ya kupata jina wakati amezaliwa. Na hii natumia sana mfano kutoka jamii ambayo mimi natoka.
Aha.
Wengi wanasema ya kwamba ama muda wa kitambo ilikuwa bado hawampatii mtoto jina mpaka wakati mwingine mtoto analia kwa muda, anatajiwa majina ya watu wengi, alafu ikifikia mahali fulani jina la fulani likitajwa na mtoto anyamaze, inasemekana basi
Akitulia wanasema basi jina ndio hilo.
ndio hilo. Sasa sijui haya masaa yote ama huu muda wote mtoto amekuwa akiitwa nani, kama bado tunangojea kupokea ndoto.
Tunamtesa na kumwacha kulia.
Ehe. So jambo la kwanza, huyu mtoto ana haki ya kutambulika, ana haki ya kupata jina wakati amezaliwa. Naona siku hizi inafanyika sana katika na mtoto ambaye amezaliwa hospitali, kabla mzazi atoke lazima uandikiwe ile inaitwa birth notification.
Siku hizi naona ni kana kwamba watu wamejipanga, manake mtoto jina linaanza kutafutwa mapema sana.
Siku hizi ni kana kwamba watu mpaka wanatafuta, lakini kuna hiyo ambayo mtoto ana haki ya jina kuanzia anapozaliwa. Kuna haki zingine zinazofuatilia, mtoto ana haki ya kupata elimu ya kimsingi. Alafu sasa hapo pia imeandikwa katika ile sheria ya watoto ikieleza hii elimu ya kimsingi ni jukumu la nani? Jukumu la baba, la mzazi, samahani, na serikali. Tunaona katika serikali yetu tumefikia kiwango ya kwamba serikali inaweza kupeana elimu ya bure ya msingi na hata upili pia bado naona iko njiani,
Wanasema elimu isiyokuwa ya malipo.
isiyokuwa ya malipo.
Maanake ukisema elimu ya bure inaonekana kwamba elimu hiyo imekuwa ni bure kabisa.
Isiyokuwa na malipo. Sasa tunaona serikali inachukua mkondo sehemu yake, lakini pia mzazi ana jukumu.
Ana jukumu lake.
Manake hata serikali ikilipa karo na mtoto wangu amekaa nyumbani na mimi namuona na sisemi kitu, si ni sawa tu, hakuna kitu ambacho
Si wengi wanakosea, nimeona mara mingi sana serikali wale mawaziri wanajitokeza wanasema, jameni, kama mtoto amemaliza shule ya msingi, tafadhali hakikisha wote wanaendelea katika shule ya upili.
katika shule ya upili.
Maanake wameangalia kulingana na takwimu, wanaona ni kana kwamba kiasi fulani ya watoto hawajafika.
Hawajafika. Alafu pia unaona kwamba wakimaliza pale wanasema hata kama hata kwenda chuo kikuu kuna vyuo vingine. Naona serikali inachukua sehemu yake jambo la kufanya jukumu lake la kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu. Na mzazi pia ana kazi yake ya kufanya pale, japokuwa analipa karo, na mimi kama mzazi nafaa kununua sare ya shule na pengine vitabu. Haki nyingine ambayo mtoto ako nayo ni haki ya kuwa na afya njema na kupata vyakula ambavyo vina virutubishi vizuri.
Kabla hujaenda katika vyakula, bila shaka vyakula inachangia katika afya njema. Unapozungumzia kwamba mtoto anapaswa kuwa na afya njema, nimeona sijui kama kuna kukanganyana pale kati ya sheria na imani zetu. Kuna imani na madhehebu fulani ambao wanaamini kwamba hawapaswi kwenda hospitalini.
Ndio.
Kwa hivyo unapata yule mtoto anagonjeka pale nyumbani, lakini hapelekwi Hospitalini, anakuwa na uvimbe, anakuwa mtoto anataabika, lakini wao wamekanyaga chini, wanasema sisi imani yetu.
Imani yetu hairuhusu.
Swali langu ni je, kuna kugongana pale kati ya sheria na imani zetu, ama ni sisi tunapotoka tu kidogo?
Ni sisi nafikiri ni sisi tunapotoka kidogo. Kwa sababu jambo la kwanza, zaidi ya hii haki ya watoto, kuna kipengee cha sheria ambacho kinasema kila mtu ana haki ya kupata huduma za afya, hata zile za dharura. Kwa sababu japokuwa nimesema kwamba mtoto wangu hafai kwenda hospitali, dini yetu inasema kwamba hatufai kupata matibabu ya hospitali. Kitambo tulikuwa na wale wauguzi, wale walikuwa wakitibu kupitia madawa ya mitishamba ama mambo tofauti tofauti. Kwa sababu jambo la kwanza tunafaa tujue kwamba binadamu lazima atakuwa mgonjwa, ataumia, atahitaji matibabu. Hilo ni la kwanza. Katika, sijui siwezi kusema juu ya dini tu zingine, lakini dini ya Kikristo ninaamini ya kwamba Mungu mwenyewe alitumia matibabu kutibu Mfalme Hezekia. Tukisoma tunaambiwa kwamba Isaya aliambiwa nenda uwaambie wachukue kitu fulani na kusafisha yale vile vitu ambavyo vilikuwa vimemfura fura mwili. Kumaanisha ya kwamba zaidi ya kwamba Mungu alikuwa amempongeza miaka 15, Matibabu yalitendeka.
Lakini matibabu yalihitajika.
Kwa hivyo hiyo ni dhana potovu kwetu.
Kweli, kweli.
Hiyo ni tamaduni na ama kama ni mafundisho ya kidini ni mapotovu.
Ili tuende mapumziko, naona tuna chini ya dakika moja tu hivi. Kwa ufupi tu, je, yule mtoto ana haki ya kupata uhuru wake anapomaliza kupata matibabu pale hospitalini? Nimeona wengi wanajitokeza wanalia kwamba katika taasisi zetu za afya siku hizi mtoto anapoenda pale anazaliwa ananyimwa haki ya kurudi nyumbani kwa sababu mzazi wake hana uwezo wa kulipia ile gharama.
Naona kiwango fulani serikali imejaribu kuingilia kati. Kuanzia mwaka 2013 Rais alitangaza kwamba watu wanaojifungua katika hospitali za serikali watajifungua bure. Kwa hivyo mimi mwenyewe najua nimepata mtoto na sikulipa kwa sababu serikali inaingilia, inachukua sehemu yake ya kuhakikisha mtoto anapata uhuru wake wa kutoka hospitali na kuishi maisha ya kawaida. Lakini jukumu hili pia la kimatibabu tena ukienda katika sheria ya watoto inasema ni jukumu la mzazi na serikali.
Na serikali.
Kuna upande ambao serikali unafanya, kuna upande ambapo mzazi lazima afanye. Kwa sababu hata hiyo haki kuna gharama fulani ambayo lazima tugharamie kwa upamoja.
Kweli kabisa. Wacha tuende katika pumziko, lakini tunaporudi katika sehemu ya pili, nataka utuelezee kati ya hizi haki za watoto na wewe kama mwanasheria na katika shughuli zako za kila siku huko pale kotini, ni sheria ipi ama ni haki ipi ambayo umeona mara mingi sana hatujamakinika sana kuweza kuzingatia, ni kana kwamba tunaivunja kila wakati? Najua wana haki kadhaa, lakini huenda kuna ile moja ama mbili ambayo inajitokeza wazi kila wakati kwamba haizingatiwi.
Kila wakati.
Kisha pengine tutaangalia majukumu ya wazazi, majukumu ya watoto, akikosa hatua gani itachukuliwa baada ya pumziko kidogo.
Hai.
Haya, mtazamaji usiende mbali, manake masuala ya watoto ni mazito kidogo. Kwa sababu tunawapenda. Wanasema, unajua kuna rais ambaye alikuwa anasema wao ni viongozi wa kesho. Sisi tunasema leo na kesho watoto wapewe haki zao. Tunarudi baada ya muda usio mrefu. Karibu mtazamaji katika sehemu ya pili, tunazungumzia kuhusu haki za watoto. Na tulipokuwa tunaenda katika pumziko kidogo, nilikuwa nimemuuliza mgeni wetu katika sehemu ya pili tunaporudi, ambayo ni sasa, uweze kutuelezea kati ya zile haki za watoto kadhaa ambazo tunazo katika sheria zetu, ni gani ambayo kwa mtazamo wako haizingatiwi sana?
Ile ambayo haizingatiwi sana na naona inavunjwa sana ni yule mtoto ambaye ametofautiana na sheria. Kwa kizungu tunasema the child who is in conflict with the law.
Hajavunja sheria.
Hajavunja, ametofautiana tunayo.
Tofauti ya kuvunja na
Kwa sababu tumesema watoto ni wa kundi maalum, hatutaki kuwapatia Kiingereza nasema branding.
maalum.
Hatutaki kuwapatia majina mabaya kiasi cha kwamba wanaanza kujiona kama wamewekwa katika kundi la watu wabaya. Tunaamini ya kwamba watoto wana muda wa kubadilika. Kwa hivyo hata tukiandika pale tunasema the children were in conflict with the law, wametofautiana na sheria.
Sheria.
Kubwa kabisa na inayotokea sana ni mahali ambapo watoto wanazuiliwa kabla ya kufika kotini. Mara nyingi wakifika kotini, wanaposhikwa pale katika seli zetu, kwa muda mrefu tumekuwa na seli ya wanawake na seli ya wanaume, lakini hatuna seli ya watoto wa kike na wala wa kiume.
Wanaposhikwa pale polisi.
Pale ambapo wanaposhikwa mara nyingi sana watoto wana sheria, haki yao inayovunjwa zaidi ni hiyo. Wana haki ya kuwekwa tofauti na wafungwa wengine au washukiwa wengine ambao ni watu wazima, wasichangamane.
Wasichangamane.
Hatutaki maadili yao yapotoshwe zaidi.
Kweli.
Lakini mara nyingi unapata kwamba walifungiwa katika seli ya watu wazima. Wanapofika kotini kujibu mashtaka, mara nyingi koti inachukua ile hatua ya kusema kwamba apelekwe katika zile jela, sio jela but pale gereza la watoto ama pale ambapo watoto ambao wametofautiana na sheria wanakuwa wanapowekwa.
Wanawekwa. Inaitwa Boston.
Kabla Boston ni yule ambaye amepatikana na makosa. Kuna yule ambaye anawekwa katika remand. Kwa mfano hapa kwetu pale ambapo tuko hapa Kisumu, kuna juvenile remand karibu na mojawapo ya makanisa yetu hapa, pale ambapo watoto ambao kesi zao bado zinasikizwa wana Laos, kanisa la Laos hapo hapo kando kuna juvenile remand.
Kanisa ipi manake? Laos kuna nini ya watoto pale.
Yeah. Tuna nyingine pande ya Kisii,
Maeneo ya Kakamega.
maeneo ya Kakamega tuko na Borstal School. Hiyo Borstal ni kwa wale ambao tayari wameshapatikana na makosa, sehemu yao ya kwenda kurekebishwa. So hawawekwi jela za watu wazima, pia wanawekwa katika sehemu zao ambazo wanaweza kurekebishwa tabia.
Kwa sababu ushaingia katika masuala ya kisheria, sasa wacha nikuulize, ndio haki zao zinakiukwa kwa mfano kwa sababu ya kule wanawekwa, lakini swala nyeti ni je, anapotofautiana na sheria anachukuliwa hatua gani?
Kwanza, mtoto ambaye anaweza kutofautiana na sheria lazima tujue katika sheria zetu za jinai, the penal, ile tunaita penal code, inasema ya kwamba mtu ambaye anaweza vunja sheria ni mtoto ambaye ana miaka 8 kwenda juu.
Minane kurudi chini
Kwenda juu. 8 kurudi chini, sheria ina, kizungu tunasema ina presume, inadhani kwamba huyo mtoto hawezi vunja sheria, hana ile akili ya kujua ya kwamba nimefanya makosa ya jinai.
inachukulia. Hivyo basi anapokosa manake
Hivyo navyo anaweza kuwa na makosa, lakini sasa unajua ni kana kwamba kama kumshtaki mtu ambaye kidogo ana ulemavu wa kiakili. Tunaambia kwamba yule hana ile akili ya kujua kwamba kile nafanyia mwenzangu Chacha ni baya, kwa sababu akili yake haiko sawa. Ndio maana unapata kwamba mtu yeyote ambaye amefanya makosa kama ya kuua lazima apimwe akili, tujue kama
Hawezi ukahukumiwa bila kupimwa.
huwezi kuanza hata mashtaka, huwezi hata kujibu mashtaka bila ile ripoti ya daktari ambaye anaweza kupima kiakili.
Naona mimi nitajitetea, pengine niseme najua niko timamu.
Sasa daktari ndio atatuambia, hiyo ripoti ya daktari ndio itatumika. Kwa hivyo sheria inasema, Penal Code, mtoto wa chini ya miaka 8 hawezi fanya makosa ya jinai. Miaka 8 kwenda juu, anapoiba, anapopiga mtu, anapoua, anaweza shtakiwa. Lakini sasa anapofanya makosa kama hayo ambayo yana kifungo chake ni, ama ile adhabu yake ni kifungo cha ni kunyongwa.
Watoto pia wananyongwa.
Sasa watoto hawanyongwi, wanawachwa hapo, wanawekwa katika jela, wakiachiliwa rais aweze kuamua watafanyiwa nini. They are left at the president's mercy.
Lakini kuna miaka
Lakini akiwa miaka 18 kwenda juu ndio ni mtu mzima.
No, swali langu ni je, hajafika 18 na, lakini
Ama alifanya makosa kabla, mradi alifanya lile kosa kabla hajafika miaka 18.
atimu miaka
Hata wakati sheria, wakati kusikizwa kwa kesi yake kunasikizwa mpaka anafika miaka 18, hawezi patiwa adhabu ya kifo kwa sababu alifanya kosa kama bado ni mtoto.
Bado ni mchanga.
Kwa hivyo yeye atawekwa kwa jela akingojea neema.
Sheria haisemi chochote, haisemi kwamba unajua, kama ni mtu mwingine pengine itasema umefungwa maisha.
Sheria inasema anangojea neema ya rais. Siku ile rais ataona ama atapata ripoti kwamba amekuwa mtu mzuri, anaweza achiliwa.
Atawachiliwa.
Sasa yapewi ile adhabu ya kifo.
Aha. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni anafikishwa kotini.
Sasa mtoto awe ambaye ana miaka 18 kwenda juu. Alafu pia lingine ambayo ni vizuri kujua kwamba katika makosa ya ngono, kile ambacho Kiingereza tunaita sexual offenses, pia mtoto wa chini ya miaka 12 anadhaniwa kwamba hawezi fanya makosa kama jihusisha katika mambo ya ngono.
Hawezi jihusisha katika kosa kama hilo.
Kwa hivyo kuna makosa yale ambayo hawawezi shtakiwa nayo kulingana na miaka yao.
Inakuwaje? Manake katika sheria ile ya kwanza umetuambia kwamba sheria inadhania kwamba mtoto ambaye ametimu miaka 8 kwenda chini hawezi akakosea, lakini inapofika katika masuala ya ngono inafikua 12 kurudi chini.
Yes. Katika makosa mengine yote pia inakuwa ni maumbile. Katika masomo yetu tunajua kwamba kuna kule kubalehe, mtu anabalehe akifikia miaka fulani. Kwa hivyo kama ni makosa haya ya ngono yanaweza fanyika tu kama mtu ametimu kiwango fulani, anaweza kuwa amefanya hayo makosa akiwa ametimu kiwango fulani.
Ametimu miaka.
Sasa kama mtoto ametofautiana na sheria, ameshikwa akapelekwa pale katika polisi, sehemu ya polisi, katika station ya polisi, inatakiwa kwamba asikawie pale zaidi ya masaa 24 kama ni siku za kazi, na zaidi ya masaa 48 kama ni siku za wikendi ama kama kuna mapumziko siku za sikukuu.
Wikendi.
Na atakapopelekwa kotini atasomewa mashtaka kama mwingine yeyote na atajibu ndio au la. Kile ambacho sheria inafanya sasa ili kukinga haki zake ni kwamba watoto wako na koti zao spesheli, tunaziita kwa Kiingereza Children's Court.
Raia wa kawaida wanakubaliwa kuweza.
Raia wa kawaida wanakubaliwa kuingia, lakini kama inawezekana kwamba yule mtoto atajihisi na haya ama hatakuwa sawa, kesi yake ikisikizwa wakati watu wengine wapo, wengine wote watatolewa nje. Nimefanya kesi hata mwaka huu, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, kati ya wale watoto ambao wanashukiwa kwamba walichoma shule na walikuwa si watoto wadogo, watoto wa kidato wa shule ya upili ambao ni si wadogo vile, lakini wakati wote ilikuwa kesi yao inasikizwa, watu wengine walikuwa wanatolewa nje, nasema inasikizwa in camera, ili ajihisi kwamba yuko vizuri, hayuko na watu wengi ambao watamdhihaki ama kumfanya aweze asiweze kuongea vile.
Wote wanaondoka.
Sasa atapewa nafasi ya kujibu mashtaka, lakini mara nyingi kwa sasa kile ambacho kinatokea ni kwamba hao watoto pia wamewekwa katika ile program tunaita the pro bono scheme, kwamba wanapatiwa mawakili wa kuwasimamia, alafu tunalipwa na serikali wale mawakili ambao wanasimamia watoto.
Sio mzazi
Kama mzazi anaweza, anachukua wakili wake, lakini kama mzazi hawezi, si wengi sana wamewekwa katika kwa sababu ya pesa, ukosefu wa fedha vile, lakini wengi wao wamekuwa wakipewa mawakili wa kuwasaidia.
atachukua wakili wake. Kwa hivyo mnaenda mbele ya jaji, kesi yake inasikizwa baada ya muda gani? Maanake nimeona kesi kwa kawaida tu zinachukua muda mrefu.
Ni mwongozo wa mahakama kwamba kesi za watoto zisikizwe kwa kipindi kisichozidi miezi 3. Huo ni mwongozo, na katika mwongozo huo wakati mwingine unakosa kufanyika kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. Kuna wakati unaweza kwenda upate kwamba hakimu ameenda katika shughuli zingine za kikazi, ama pengine hajihisi vizuri. Saa zingine pia sisi kama mawakili tunataka, hatujajitayarisha vizuri, unaenda unaomba nafasi ya kuweza kupata nafasi ili uweze kujitayarisha ufanye kesi wakati mwingine. Saa zingine kwa sababu ya ratiba ya koti, the diary of the court, inachukua, inapata kama muda kidogo, so wakati mwingine zinasonga sana, lakini kesi za watoto zinafaa zisikizwe kwa haraka iwezekanavyo.
Muda kidogo. Wacha nikupeleke katika swala lingine. Sijui kama pale umeshagusia kiundani umemaliza ama kuna swala ambalo.
Nimemaliza isipokuwa pengine hukumu za watoto, na nimeongea tu juu ya kesi za mauaji, lakini hizi zingine pia wanaweza kuhukumiwa, lakini wanafaa kupewa kifungo cha nje kama wamefanya makosa ambayo sio zile tunaita capital offenses, zile ambazo zinahitaji hukumu yake ni kifo, wanaweza kupewa kifungo cha nje, kumaanisha kwamba anawekwa under probation, kwamba afai kufanya makosa kwa kipindi fulani, ama anaweza kupewa kazi katika jamii.
Nje hivyo anaenda nyumbani. Bado mambo kama yale yako.
Yapo, anaweza kupewa kazi, anaenda kufanya kazi pengine pale kwa chief ama shule ama anapanguza.
Anakuja hapa Hope Channel Kenya na anapanguza.
Sasa bado inaonekana kwamba ameadhibiwa,
Ameadhibiwa, inamsaidia kurekebisha.
imemsaidia kurekebisha.
Ikiwa kuna yule ambaye anahitaji kifungo cha ndani, umesema kuna jela maalum ambazo zinawashughulikia.
Kuna jela ambazo zinawashughulikia.
Lakini nimesikia mara mingi wanasema kwamba wanaenda pale wakiwa afadhali, wakirudi wamekuwa sugu.
Tunawaombea, hata siku hizi pia tunaenda kuwafunza huko ndani, kwa hivyo tunajaribu kuwabadilisha. Hauwezi badilisha mtu na huwezi kujua mwisho wake ni upi, kwa sababu pale watatangamana na watu tofauti tofauti, na watu wale tofauti tofauti wana mafunzo na mambo tofauti tofauti.
Jambo lingine ambalo kulingana na utafiti ni kana kwamba inasukuma hawa watoto kujiingiza katika masuala ya utovu wa nidhamu ni wakati baba na mama wanatafuta talaka, wanatalakiana. Inaonekana ni kana kwamba ile majukumu ya pamoja ambao walikuwa wamezoea kumlea huyu mtoto na kuhakikisha kwamba wanamwelekeza kwa njia inayostahili inaondoka. Hivi inakuwa vigumu, watoto wanakosa nidhamu.
Wacha nianzie juu.
Sasa swali langu ni je, mtoto
Oh, sorry. Samahani.
wazazi wanapotalakiana, mtoto ni nani? Anaenda na nani? Baba, mama?
Nianzie juu kabisa. Katika kipengee cha katiba hicho ambacho nilikuwa nikisema inaongea juu ya haki za watoto, inasema kwamba mtoto ana mahitaji ya mtoto lazima yashughulikiwe na wazazi wote, hata kama wameoana ama la. Kwa hivyo hata kama ni mtoto ambaye alizaliwa nje ya ndoa, baba na mama wana majukumu ya kukimu mahitaji yake. Huyo baba awe sio mume wa huyu mama ama mama awe sio mke wake, bado kama mtoto alipatikana kati ya watu wawili, wote wana majukumu ya kukimu mahitaji yake. Sasa kwa wale ambao wako kando, huenda ikawa wamekuwa wakichangia katika kukimu mahitaji ya mtoto, lakini saa zingine kunakuwa na shida wakati huyu mmoja ameenda kuoa ama kuolewa kwingine, wanasahau majukumu haya ya huyu mtoto ambaye pengine si wa hii ndoa. Alafu napata mtoto anatelekezwa. Pia pale ambapo ndoa inaharibika, mzazi wa kiume, baba anakwenda njia yake na mama anakwenda katika njia yake, unapata kwamba mara nyingi sana watoto wanabakia wakiwa wamening'inia mahali fulani, kwa sababu tamaduni zetu ni tofauti.
Wamening'inia kweli kabisa.
Tunajua kwamba tamaduni za ndugu zetu kutoka upande huu wa upande huu wa Western Magharibi, ni kwamba mtoto ni wa baba.
Magharibi.
Sasa kama ndoa inavunjika, mama anasema mimi si mtoto wangu, anakwenda baba achukue mtoto wake.
Baba unachukua majukumu.
Yule mama mpya pia anakuja anasema huyu si wangu, ni wako.
Mtoto anabaki pale katikati
Anabakia pale akining'inia. Tamaduni za ndugu zetu wengine ni kwamba mtoto ni wa mama. Napata mama anapokosana na baba anakwenda na watoto wake.
na watoto wake.
So baba anabakia pale, hana watoto, hajui mahali watoto wake wameenda, lakini mtoto ana haki ya kumjua babake pia. Hizo ni hata haki zinatambulika kimataifa ya kumjua babake.
Mtoto ana haki wa kujua babake. Hivyo mimi kama mama tumekosana na baba, sina haki ya kumzuia mtoto baba kuweza kutangamana na
Ndio. Huna haki ya kumzuia mtoto kutangamana na mtoto wake.
Hilo ni jambo ambalo ni vizuri sana tukijua, na pia ni jambo zuri kujua kwamba hata kama ulipata mtoto kibahati mbaya, bahati nzuri ama vipi vile, na hamkuoana na mamake ama babake, bado una jukumu la kumlea yule mtoto.
Lipa karo.
Na ni vizuri kukiwa na masikizano kati ya watu wawili kwamba fulani atakwenda kukaa na mtoto na mimi nitakimu mahitaji kiasi hiki, ama huyu mtoto tutampeleka mahali fulani na akae na alelewe pale, na sisi kama wazazi tutakuwa tukirudi kumwona. Kwa mfano kwa wazazi ambao wamepata watoto wakiwa shuleni, japokuwa unasoma, una jukumu la kuja kumtizama mtoto wako, kumlea na aweze kujua kwamba yeye ni mtoto wako, huyu ambaye anaishi naye ni fulani kwake.
Nimeona mara mingi pengine baba amekosana na mama ama alimpata huyu mtoto lakini mmoja akakataa kujukumika. Hivyo mama anamlea mtoto kwa kumjulisha tu kwamba baba yako aliaga, hayupo. Mtoto anakuja kugundua baadaye kwamba baba yupo, ni ukweli hajaambiwa.
Baadaye.
Hivyo inapata mtoto amekwazika sana.
Alafu pia unajua tukishindikana kuongea na kupatana, tuna hizo koti za watoto. Hazisikizi kesi za jinai peke yake, zinasikiza hata hizo kesi za watoto zile tunaita custody and maintenance. Kuna vipengee vya sheria kama hiyo sehemu ya haki za sheria ya watoto, Children's Act, the Matrimonial Properties Act, ile ya kwamba mali inayopatikana kwa ndoa, hata kama tunaigawa kama wakati ndoa imeharibika, tunafaa tuhusishe mtoto, tujue kwamba yule mtoto atapata nini yake ambayo inatokana kutokana na hii ndoa ambayo tulikuwa nayo na hii mali tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo unapata tukikosa kusikizana, mara nyingine tunaingiza mashirika tofauti tofauti kama shirika tuseme idara ya watoto, the Children's Department, ambayo iko katika kila ule si mkoa, district headquarters zote zile tulizokuwa nazo, tunapata kwamba kuna ofisi za watoto. Kwa hivyo watu wanaweza, wale ambao wamekwazika wanaweza kwenda yes, katika hiyo idara ya watoto.
Wasaenda katika wilaya.
Na kuna mashirika pia tofauti tofauti ambayo si ya watu binafsi ambayo yanashughulikia mambo ya watoto. Lakini pia kuna koti zetu hizo tunazoita koti za watoto, mara nyingi zinasikiza yale maombi ambayo mtu ameleta na kuamua mtoto atakwenda na fulani na mtoto na fulani ata. Lakini ile sheria ile tunaita bottom line ni kwamba mtoto wa chini ya miaka, tuseme chini ya miaka 18 anafaa kukaa na mama. Sana sana koti imesisitiza kwamba mtoto wa chini ya miaka 10 anaingia katika ile the bracket of children of tender years, watoto wa miaka ambayo ni michanga, na hao ni vizuri wakikaa na mama.
Na mama. Sisi akina baba hatuwezi lea.
Lakini pia kuna again hiyo ni presumption kwamba ile dhana. Lakini pia ikisemekana kwamba huyu mama ni mbaya kiasi cha kwamba hata huyu mtoto ambaye ni wa miaka michanga hawezi mlea, baba anapata hiyo nafasi ya kumlea, ama mtu mwingine ambaye ni wa uhusiano wa karibu ambapo mtoto anaweza kukaa, ama mashirika.
Baba atapata na anapata hiyo nafasi.
Tumepata kwamba nyumba za watoto zinakaa na watoto pia kwa oda ama maagizo ya mahakama.
Itakuwaje ikiwa baba, naona tu muda wetu umekwisha, lakini kwa ufupi tu itakuwaje? Kuna tofauti, wanasema sasa wewe utaenda na wawili, mimi nitaenda na wawili.
Hakuna shida kwa sababu tumesema kwamba mahitaji ya watoto lazima yashughulikiwe na wazazi wote. Kwa hivyo hata watoto wakiwa upande mmoja, yule mwingine ambaye hana watoto ana jukumu la kuwatembelea, kukimu mahitaji yao kwa kiwango fulani, pengine mahitaji ya kielimu, ya kiafya, ya vyakula vile. Lakini kama watoto wetu ni wanne na tumeamua kugawa, kumaanisha kwamba ile kazi tunayofanya ni ya sawa. Lakini bado vivyo hivyo, huyu mtoto aliyekwenda na babake ana haki ya kumjua mama na kupata mapenzi ya mama.
Ana haki ambazo kweli
Huyu mtoto aliyeenda na mama ana haki ya kumjua babake, kumtambua na kupata mapenzi ya baba, hata mafunzo pia.
na mapenzi yake. Neno lako la mwisho kuhusu haki hizi za watoto, pengine jambo ambalo ikiwa huyu mtazamaji Amekosa yale yote ambayo tumesema hapa siku hii ya leo. Asisahau nini?
Jambo ambalo tufai kusahau ni kwamba watoto ni binadamu na wana haki zao, na hatufai kutumia watoto kama tuseme kama jiwe ambalo unampura nalo yule mtu aliyekukosea. Napata kwamba kama nilikosewa na baba ya mtoto, ninamaliza hasira yangu kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Unaona ni kana kwamba huyu mtoto si wangu, sasa hata nikimzingizia kosa fulani naende afungwe, nitapata afadhali. Watoto hawa tukiwafunza vizuri leo, tukiwalea vizuri leo, hata kama mimi si mamake mzazi, nitafanya taifa letu kuwa bora wakati ujao, kwa sababu atakuwa mtu ambaye anajua kwamba anaheshimika, anajua kwamba ni mtu wa maana katika jamii. Haki za watoto ni haki za binadamu na tunafaa tuzilinde.
Asante. Unajua Biblia inasema mtoto mlee kwa njia impasavyo, na hata akiwa mtu mzee Hata isahau.
hata isahau.
Tusije tukazingatia tena katika Biblia hiyo hiyo tu tena inawazungumzia kina baba, inasema yenye kina baba msiwachokoze watoto wenu, inazungumzia kina mama. Hivyo basi yale ambayo tumefanya hapa siku ya leo sio kwamba yanatoka kwingine, hata Biblia inayatambua kwamba watoto hawa wana haki zao. Ndio maana unaambiwa wewe baba usimchokoze, manake Biblia inajua wazi ana haki zake. Haya, wacha tumalizie hapa kwa leo. Natumai umefaidika kwa njia ya kipekee. Ikiwa una swali ungependa mgeni wetu aweze kutusaidia kuweza kuelewa, tunakusihi uweze kutumia anwani ambazo tumeziweka pale pembeni mwa runinga yako. Tutapata swali lako na kwa muda unaofaa tutaweza kuishughulikia, kuijibu kwa njia ya kipekee. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo, siku saa ni kama hii ya leo.